Siku ya jana nadhani umeshuhudia Harmonize akimrushia maneno Diamond Platnumz, na alianza kufanya hivyo mara baada ya Diamond Platnumz wakati akiwa jukwaani siku ya juzi kwenye show ile maalum kabisa ya kutambulisha mwonekano mpya wa kinywaji fulani cha bia. Diamond Platnumz alizungumza maneno haya, hebu msikilize.
Mwenyezi Mungu akanibariki nilipopata nafasi, tukaanza kupeana vifursa, tukaanza kushika vijana wenzetu kutoka mtaani, tukamchukua ndugu yetu Harmonize, tukamchukua Vanny Boy, tukawa na Mavoko, Lava Lava, Mbosso, Zuchu, sasa hivi tuna D-Voice sana. Mmeniunga mkono toka na toka Tandale huku, yaani.
Ukisikiliza vizuri maneno alizungumza Diamond Platnumz ni kama kulikuwa hakuna shida, na mi binafsi sikutaraji hiki ambacho Harmonize amekifanya. Maybe kama ana sababu zake binafsi ambazo zinampa faida kufanya haya ambayo ameyafanya. Na baadhi ya mashabiki pia naona wamekerekwa na hawajapenda kile ambacho Harmonize amekifanya, cause walipenda baada ya kuona Harmonize amemfuata Diamond Platnumz kumsalimia na kumshika mkono kwenye iftar maalum pale Ikulu, tukajua yamekwisha, lakini kumbe Harmonize alifanya vile basi tu, ila alikuwa hajayamaliza, na pengine alikuwa anafanya vile kutaka kile ambacho alikuwa anakitaka kwa muda ule, ila still alikuwa bado hajayamaliza. So Harmonize akaanza kumshambulia Diamond Platnumz baada ya kuandika ujumbe huu. Najua wengi mnajua kile ambacho Harmonize amekiandika, lakini kwa wale ambao hawafahamu, naomba nikujuze kile ambacho Harmonize alikiandika. Akasema kwamba nilimtoa, nilimtoa, nilimtoa. Ndiyo kweli, ila inachosha na karibia kujuta. Akaweka emoji za kucheka. Diamond akamjibu kiustaarabu kabisa, akamwambia kwamba tajiri na mali zake, maskini na wanawe. Sasa mali sina mzee Konde, acha nijivunie nyie ndo wanangu wa dhahabu. Nikitoka hapo nahamia kwa wajukuu zangu sasa, kina Ibra, kina Mark Voice na wengine. Kwenye 15 years nataka tufanye event moja ya ukoo mzima and we celebrate kidogo Mungu alichotubariki. Diamond Platnumz alijibu kwa busara sana. Ukisoma vizuri andiko lake hilo, right? Nadhani nyie pia mtakuwa shahidi wa hili. Lakini sasa kitu kilichotokea, Harmonize akaanza kumshambulia tena kwa maneno mazito. Akasema kwamba tatizo maskini huyu kumbuka wanawe akishakusanya mali zake. Anyway, haiwezi kuja kutokea hiyo miaka 15, maana milioni 600 kunilipa hutoweza. Sikia, unaweza kuwa mkubwa kwa kuwafanya wengine wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa kwa kuwafanya kuwa mkubwa zaidi kwa kuwafanya wengine kuwa wakubwa pia. Ulidai nimekulipa, iwe mwisho, inachosha. Unachokinadi nao hustahili. Bro, you can eat your cake and have it. So ule mkono na kwenda kumsalimia Diamond ilikuwa kazi bure kabisa. Diamond Platnumz akaona unajua Diamond Platnumz alikuwaga hamjibu kabisa Harmonize, ila baada ya kuyamaliza pale pengine yeye alihisi yamekwisha, kumbe kwa Harmonize hayajakwisha. Akasema, oh, kumbe una dhamira ya kubishana. Mie mnyonge siwezi kubishana na wewe, mtu mzito bwana, mataji yote nakupa wewe, ushindi wa kwako. Harmonize akaja tena. Harmonize anapenda sana hizi mabishano na Diamond. Akasema kwamba mshindi ni wewe brother uliyenitoa. Tena najilaumu kwa nini nilijibu, huenda still ni haki yako kujivunia. Ni vile umejivunia sana hadi inachosha. Tena unajivuniaga pale unapotaka huruma ya watu, ila kisirisiri huku unawaambiaga wanda show za nje kwamba nikiwepo mimi Konde Boy huwezi kufanya, maana tutaonekana tupo level moja. Upo tayari kufanya bure na kujilipia mwenyewe kila kitu. Kiuhalisia hata mimi ningekuwa promoter ningechagua kilicho nafuu. Wakija kwa Konde anawaambia wamlipe maskini ya Mungu ili aendeshe maisha yake, ana kazi nyingine zaidi ya muziki, hawezi kufanya bure. Good plans. Huna cha kupoteza, maana hapa Bongo watakuona we ni noma kupitia hizo shows, utapata ubalozi na madili kadhaa. Hata usipolipwa hizo shows. Kama unavyonikataa kisirisiri nami nakataa hadharani, haitakuja kutokea. Hiyo miaka sherekea na wale ambao hawajakulipa. Acha kutia huruma wakati wewe ni mkomoaji mzuri sana bro.
Huwezi kupanda bange ukaja ukavuna mchicha. Love you brother, I'm sure utabadilika. Kuna kitu cha I say, so mambo yako tafrani kama hivyo, lakini ukisikiliza vizuri ile clip, mi sioni kama Harmonize alikuwa anatakiwa kuja huku ambako amefika. Promoter mwanadada huyu maarufu huko nchini Uingereza anaitwa Lady Na, pia hajafurahishwa na kitu ambacho Harmonize amekifanya, japo ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize, ni shabiki namba moja wa Harmonize. Akasema kwamba nimetafakari sana hili swala la mabishano, nimeona mbona mdogo wangu Harmonize unakosea. Sioni alichokiongea kibaya hapo Nasibu, wallahi. Mtu kujivunia na mtu uliyemvusha from one place to another sio mbaya. Isitoshe juzi juzi tu mbona ulisema yameisha, sasa mbona kama bifu unataka lianze tena? I think Nasibu kusema hivyo ni kutokana na last time mlivyopeana mikono kwamba yameisha, sasa amejivunia matunda yake, wewe tena unarumbana. Not nice, mnatupa wakati mgumu mapromota. Maoni yako ni yapi wewe shabiki? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.
Mwenyezi Mungu akanibariki nilipopata nafasi, tukaanza kupeana vifursa, tukaanza kushika vijana wenzetu kutoka mtaani, tukamchukua ndugu yetu Harmonize, tukamchukua Vanny Boy, tukawa na Mavoko, Lava Lava, Mbosso, Zuchu, sasa hivi tuna D Voice sana. Mmeniunga mkono toka na toka Tandale huko, yaani kipindi Mwenyezi Mungu akanibariki nilipopata nafasi, tukaanza kupeana vifursa, tukaanza kushika vijana wenzetu kutoka mtaani, tukamchukua ndugu yetu Harmonize, tukamchukua Vanny Boy, tukawa na Mavoko, Lava Lava, Mbosso, Zuchu, sasa hivi tuna D Voice sana. Mmeniunga mkono toka na toka Tandale huko, yaani kipindi Mwenyezi Mungu akanibariki nilipopata nafasi, tukaanza kupeana vifursa, tukaanza kushika vijana wenzetu kutoka mtaani, tukamchukua ndugu yetu Harmonize, tukamchukua Vanny Boy, tukawa na Mavoko, Lava Lava, Mbosso, Zuchu, sasa hivi tuna D Voice sana. Mmeniunga mkono toka na toka Tandale huko, yaani kipindi Mwenyezi Mungu akanibariki nilipopata nafasi, tukaanza kupeana vifursa, tukaanza kushika vijana wenzetu kutoka mtaani, tukamchukua ndugu yetu Harmonize, tukamchukua Vanny Boy, tukawa na Mavoko, Lava Lava, Mbosso, Zuchu, sasa hivi tuna D Voice sana. Mmeniunga mkono toka na toka Tandale huko, yaani kipindi